Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kitu ambacho unatakiwa kujua kile ambapo inapofika siku ya watani wa jadi, I mean dabi ya Kariakoo kati ya Simba pamoja na Young Africans, basi nchi inakuwaga kwenye heka heka hivi nyingi sana. Yaani purukushani za hapa na pale, shughuli nyingi huwa zinasimama kuweza kupisha hii siku adhimu kabisa ya watani wa jadi. Na of course siku ya leo ndiyo siku ambayo timu hizi mbili zinakutana, na hii ikiwa ni kwenye fainali ya Ngao ya JAMII. Na of course siku ya leo nikaona sio kesi kama nitakuandalia takwimu ama orodha ya timu ambazo zimeingia mara nyingi kwenye fainali hii ya Ngao ya JAMII, lakini pia timu ambayo mpaka hivi sasa inaongoza kwa kushikilia mataji ya Ngao ya JAMII. Na tunafahamu kati ya Simba na Yanga ndiyo timu ambazo of course ni timu bora tunaweza tukasema, achilia mbali kuna Azam, lakini pia kuna Mtibwa, kuna sijui Ndanda, lakini timu ambazo zimeendelea kusimama kinara mara nyingi ama kuwa katika ubora muda mrefu ni Simba na Yanga, kwa sababu tunafahamu pia ni timu ambazo zimeanzishwa muda mrefu kidogo, na hata ukiangalia sometimes huwa wanapewa priority hivi kutokana na ukubwa ambao wako nao. Sawa, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, na ukaweza kujichukulia kompyuta yako ama kifaa chako chochote cha kompyuta kutokana na matumizi yako wewe mwenyewe. Of course watu watakuwa wanabishana bishana sana sasa hivi, kila mtu akijaribu kumtambia mwenzake, kwa sababu yamebaki masaa machache sana kuelekea ile fainali yenyewe sasa, kwa sababu majira ya saa 11 ndio inachezwa mechi ya Ngao ya JAMII fainali kati ya Simba na Yanga. Na nimeona itakuwa vyema kama tutajikumbusha kidogo na kuangalia takwimu ya orodha ya timu ambazo ziliwahi kubeba ubingwa wa Ngao ya JAMII, lakini pia tangu imeanzishwa ni takriban miaka, tuseme miaka mingapi sasa hivi, inaweza ikawa miaka 10 na miaka 20, kwa sababu ilikuwa ni 2001 ndipo ambapo Ngao ya JAMII ilianza. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni miaka 20 imepita, huku fainali hizo ambazo zimechezwa ni kwamba tunaweza tukaanza na orodha hii sasa ya watu ambao wameingia kwenye fainali hii mara nyingi zaidi. Tunaanza na namba 5, ambapo namba 5 inashikiliwa na timu ya Namungo FC. Namungo ikiwa yenyewe imechukua ama imefikia kwenye fainali hizi mara moja tu. Lakini pia namba 4 inashikiliwa na Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar, yenyewe nao ikiwa imefika kwenye fainali hizi mara moja tu. Lakini pia namba 3 ni Azam FC ambao wao wamefanikiwa kufika kwenye fainali za Ngao ya JAMII mara 6. Lakini pia nafasi ya pili sasa imekwenda kwa timu ya Simba ambayo yenyewe imeweza kufanikiwa kuingia kwenye fainali hizi za Ngao ya JAMII mara 8. Lakini nafasi ya kwanza sasa ndio imekwenda kwa wananchi bwana, Young Africans, ambao wao wenyewe wamefanikiwa kuingia kwenye fainali hizi mara 10 tangu ambapo imeweza kuanzishwa. Yani tangu ambapo imeanzishwa Ngao ya JAMII mwaka 2001, timu ya Young Africans imeweza kuingia kwenye fainali hizi mara 10. Lakini wao ndio wakiwa wanashikilia nafasi hiyo ya kwanza, nafasi ya pili ikiwa na Simba, nafasi ya tatu ni Azam, nafasi ya 4 na ya 5 ni Mtibwa Sukari na Namungo FC. Hizo ndio timu ama orodha ya timu ambazo zimeweza kuingia mara nyingi kwenye fainali ya Ngao ya JAMII. Lakini ukiachilia mbali sasa na kuingia, kwa sababu inaweza ikawa imeingia lakini isiwe timu ambayo labda imeongoza ama imechukua mara nyingi. Unaweza ukaingia na ukawa umedondokea pua mara nyingi zaidi, si ndio? Sawa. Sasa hii hapa ni orodha ya timu ambazo zimewahi kuingia kwenye fainali na kunyakua mataji hayo mara nyingi zaidi, ambapo takwimu inatuonyesha na inatuanzia pale ambapo Fainali hizi zilianza kuchezwa mwaka 2001 na baadaye likasimama na kuanza kufanyika tena mwaka 2009, na ndio maana unaweza ukaona kwamba bora kama umetaja lakini kama hizi takwimu zitakuwa zinapishana. Hii ilitokana na kusimama kwake mwaka 2009. Sasa nafasi ya 4 inashikiliwa na Mtibwa, ambao Mtibwa wao walipoingia kwenye fainali mara moja na wakafanikiwa kuchukua hili kombe la Ngao ya Jamii, na mpaka hivi sasa wao ni nafasi ya 4 na wamelichukua mara moja tu. Lakini pia Azam FC wao tangu ambapo waliingia mara 6 kwenye fainali hizi na wao wamefanikiwa kuchukua mara moja tu. Lakini pia kwa nafasi ya pili inashikiliwa na timu ya Yanga, ambao wao licha ya kuingia mara 10, ikiwa ni timu ambayo inaongoza kuingia kwenye fainali mara 10 kuliko timu nyingine yoyote, lakini wao wamefanikiwa kuchukua mara 5 tu. Yani wameshinda mataji 5 tu ya Ngao ya Jamii. Lakini pia nafasi ya kwanza sasa inashikiliwa na wekundu wa Msimbazi, Simba, wao wakiwa wameingia kwenye fainali mara 8 lakini wamefanikiwa kuchukua mara 6. Wale wao unaweza ukajionea hapo kwamba unaweza ukawa umeingia mara nyingi lakini usifanikiwe kunyakua taji hili la Ngao ya Jamii kwa mara nyingi zaidi, na ndio kimetokea hapa kwa Yanga. Wao wameingia mara 10 lakini wamegawa half and half, wameweza kuchukua mara 5 tu licha ya kuingia mara 10. Lakini Simba wao mara 8 wamefanikiwa kuchukua mara 2, na Mtibwa Sugar wao ndio wamefanya wonders kwa sababu ni mara moja tu wameingia tangu ambapo fainali hizi zimeanzishwa, na wao wameweza kuchukua kwa hiyo hiyo mara moja ambayo waliingia. Azam ikiwa ni mara 6 lakini wamefanikiwa kuchukua mara moja tu. Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Simba, Yanga, Azam lakini pia Mtibwa Sugar, hao ni mabingwa wa Ngao ya Jamii, una lipi la kusema? Lakini pia kuelekea katika mchezo wa Simba pamoja na Yanga, kwa sababu Simba ni wenyeji, wao ndio wanawakaribisha Yanga kwenye fainali hizi. Kwa hiyo hii itakuwa kali sana kwa sababu ni mwendelezo wa majeruhi ambayo watu walikuwa wakiendelea kuumana umana hapa katikati, zimekutana karibu back to back sana. Mimi naona hizi mechi zimekuwa kama karibu karibu sana. Wamekutana Simba pamoja na Yanga. Sasa ni nani ambaye anaweza kaibuka mshindi kwenye game ya leo? Unaweza uka drop your comment ama una utabiri wowote kuhusiana na mechi ya leo. Unaweza ukasema bwana Mirado, mimi naona leo labda Msimbazi anamfunga Yanga goli 3-0, au Yanga mimi naiona leo inaenda pale kuongoza kwa goli 3-0. You never know, kwa sababu watabiri ni wengi sana. Ingawa hizi game bwana za Simba na Yanga zinakuwaga na mengi. Pengine labda watu sasa hivi tayari huko kuna waganga walijishajipatia ajira, kwa sababu mara nyingi kumekuwa na tuhuma hizi za hizi timu kubwa, I mean Simba na Yanga ambao ni watani, kwa kidogo napo huwa wanatumia kuna namna ni magoli ya mkono kwa Kalumanzila huwa yanatumika. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone, kwa sababu mpira nao ni dakika 90. You never know, wewe unaweza kupanga hili, lakini pia Mungu naye akapanga hili. Wachezaji wewe unadhani una kikosi bora zaidi, lakini siku hiyo wakaangukia pua. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone ni nini ambacho kinaenda kutokea leo kwenye uwanja wa Mkapa, kwa sababu ni macho na masikio ya Watanzania wengi sana siku ya leo yameelekezewa kwenye hii mechi ya dabi ya Kariakoo ya Simba pamoja na Young Africans. Bana, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline.